Kumekucha, kumekucha na taarifa mbalimbali. Ninazo taarifa kuhusiana na nyota wa kikosi cha Yanga ambao hawa wanatajwa kwamba panga likiwakosa, sidhani kama litawakosa, lakini wapo ambao wametajwa au wanatajwa kwamba watatolewa kwenda kwa mkopo ili kuweza kuboresha viwango au ili kwenda kupata nafasi, kwa sababu pia pengine ya uwepo wa wachezaji wengine ambao wanajituma zaidi au ni chaguo la kwanza la kocha Cedric Kaze. Kwa hiyo ninayo orodha ya baadhi ya wachezaji ambao wametajwa kwamba wanaweza kutolewa kwa mkopo katika vilabu vingine, lakini pia orodha ya wale ambao panga linaweza kuweza kuwapitia kwenye dirisha dogo. Ni tarehe 15 tu rasmi dirisha dogo la usajili litafunguliwa na kuweza kutoa nafasi kwa vilabu kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kufanya maboresho katika nafasi tofauti tofauti, au kuweza kuangalia kwamba nani aingie na nani atoke sasa katika kikosi hicho cha Yanga. Big up kwa kila mmoja ambaye anaendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kila siku na kila wakati, lakini nikukumbushe sana muhimu kuweza kujiunga kwa kusubscribe, kwa sababu ukishafanya hivyo taarifa hizi na nyingine nyingi zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote pia wa karibu yako. Mimi niko tayari kuweza kukumegea yale ambayo yameendelea kuweza kujitokeza, lakini awali ya yote nikukumbushe pia ifuate Voice Kitaa TV kwenye Twitter au kwenye Instagram, au nifuate mimi hapa Realboy Eva kwenye Instagram pamoja na Twitter, andika REALBOYEVA, inasomeka Realboy Eva, itakuwa tu ni mpango mzima. Ifikapo siku ya Jumatano ya juma lijalo, dirisha dogo la usajili litakuwa wazi, ambapo timu za ligi kuu zitakuwa na nafasi ya kuweza kuimarisha vikosi vyao kuelekea katika ungwe ya lala salama, ungwe ya lala kwa buriani, azungumzia ungwe ya raundi ya pili ya kuweza kukamilisha ligi kuu kwa msimu huu wa 2021 na kuweza kupisha msimu mwingine utakao fuata. Lakini ndio wakati ambao wana Yanga pia wanasubiria kwa hamu kwa hivi sasa, au kila nyakati zinapofika kwenye swala zima la usajili, Yanga ni miongoni mwa timu ambayo imekuwa ikisubiria sana kwa hamu kuweza kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kuweza kufanyika. Lakini pia ndio wakati ambao kocha Cedric Kaze atatazama nani atamuongeza katika kikosi chake ili kuweza kuwahakikishia wananchi ubingwa mwishoni mwa msimu huu au kuweza kutoa ubingwa wa msimu huu. Na tayari Kaze amemsajili Saido Ntibazonkiza, usajili huo ambao ulifanyika mapema tu baada ya kocha huyo wa zamani wa Akademi ya Barcelona alivyoweza kuweza kutua katika kikosi hicho cha Yanga, Kazelona mwenyewe. Na imeelezwa Yanga inaweza kuongeza nyota wengine wasiozidi wanne ili kuweza kuboresha baadhi ya maeneo ambayo imekuwa kuna changamoto, hasa katika eneo la ushambuliaji ambao linatajwa kwamba kutakuwa na maboresho kidogo ili kuweza kuongezea nguvu katika eneo hilo. Lakini pia wapo baadhi ya wachezaji ambao hawa watatolewa kwa mkopo katika vilabu vingine ili kuweza kuboresha viwango vyao, ambapo watapata nafasi ya kuweza kucheza ili kuweza kuongeza sasa pale ambapo walipo hivi sasa. Kuna kitu wanatakiwa kuweza kukiongeza, na klabu itatoa fursa kwa wao kwenda kwa mkopo au kuweza kutolewa kwa mkopo. Sasa sikiliza orodha ya wachezaji ambao hawa inawahusu moja kwa moja kutolewa kwa mkopo. Ametajwa nyota wa kikosi hicho Adeyum Salehe, kwa maana ya beki wa kushoto. Ametajwa Adeyum Salehe ambaye ameonekana tangu kuweza kujiunga na Yanga alivyotokea JKT Tanzania hajaonyesha kile ambacho wengi walikuwa wanakitarajia pengine angeweza kukionyesha. Lakini Abdulaziz Makame Bui pia anatajwa kuweza kutolewa kwa mkopo. Yuko Juma Mahadh ambaye hajaonekana uwanjani kwenye michezo mbalimbali ambayo Yanga inacheza. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo hana nafasi katika kikosi cha kwanza. Lakini pia Waziri Junior, hawa wote wamekosa nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Cedric Kaze. Kwa hiyo huenda Yanga wakatumia dirisha dogo kuweza kuwapeleka nyota hawa kwa mkopo ili kuweza kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kuboresha viwango vyao. Lakini kwa wale ambao wanatajwa huenda wanaweza kuweza kuondoka ni pamoja na mlinda mlango Faruku Shikalo ambaye ameshindwa kuweza kutamba mbele ya Metacha Mnata, licha ya kwamba Faruku Shikalo ndiye ambaye alianza kusajiliwa kama kumbukumbu zako ziko vizuri kwenye dirisha lile lililopita la msimu ule. Faruku Shikalo alisajiliwa halafu baadaye alifuata Metacha Mnata, lakini Mnata ameonekana kuwa na nafasi zaidi kuliko yeye au kuliko Faruku Shikalo. Hivyo dirisha dogo pengine haitashangaza kama ataruhusiwa kwenda kuweza kutafuta changamoto sehemu nyingine au kwenda kuangalia changamoto sehemu nyingine. Kwa hiyo Faruku Shikalo ni miongoni mwa mchezaji ambaye anatajwa kwamba anaweza kuweza kuachiwa. Amecheza mechi moja tu ya ligi kuu kwa msimu huu na mchezo ambao ulikuwa ni ufunguzi, Yanga walilazimishwa sare ya bao 1-1 walipocheza dhidi yao na Tanzania Prisons. Lakini Yanga ina nafasi moja ya mchezaji wa kigeni hiyo ambayo iko wazi, hivyo wanaweza kuweza kuchukua uamuzi wa kuweza kumruhusu Shikalo ili waweze kumsajili mchezaji mwingine wa kigeni ambaye siye kipa, kwa sababu anaye Metacha Mnata, lakini pia yuko Ramadhani Kabwili. Kwa hiyo kwa makipa wanaweza kuweza kumpunguza Shikalo na kuweza kutoa nafasi kwa mchezaji mwingine. Maeneo ambayo yanatajwa kuwa yataongezewa nguvu ni pamoja na safu ya ulinzi kwa upande wa kushoto. Anatajwa Eric Rutanga ambaye dirisha kubwa alizungumziwa sana, usajili wake ulikwama, na lakini anatajwa kuweza kurejea katika mipango ya wananchi au kwenye mipango ya kuweza kutua katika kikosi hicho cha Yanga. Unafahamu kwenye dirisha kubwa Yanga walipambana kuweza kuinasa saini ya Eric Rutanga, lakini mambo yalikwenda tofauti au jitihada naona zilikuwa kidogo ngumu kuweza kuipata. Pia nafasi ya kiungo mchezeshaji na mshambuliaji, wakati eneo la ushambuliaji ndio nafasi ambayo ni kilio cha wana Yanga wengi kutokana na uhaba wa mabao kwa washambuliaji waliopo, licha ya kuwa yapo maboresho yameanza kuonekana katika eneo hilo. Kaze amewapa changamoto washambuliaji wake wamshawishi asisajili mshambuliaji mwingine kwa kuhakikisha kwamba wanafunga wamsajili mshambuliaji mwingine, wanamshawishi kwamba kuweza kuona jinsi gani ambavyo utakuwa. Moto wao unaonekana kwenye mchezo, tuliona kwenye mchezo wa Ruvu Shooting, lakini pia wanaenda kuwasha moto mwingine kwenye mchezo dhidi ya Mwadui. Sasa dirisha dogo ndio hilo linaenda kuweza kufunguliwa. Tusubirie mbivu na mbichi za Cedric Kaze, kipi ambacho anaenda kuweza kukifanya, nani ataondoka na nani ambaye ataingia. Wewe kwa mtazamo wako, kwa jinsi ambavyo umetazama Yanga kwenye michezo ambayo amecheza hadi hivi sasa na mwenendo mzima ulivyo, unafikiri nani apumzishwe pale au nani aachwe aondoke akatafute changamoto mpya na nani aweze kuweza kusajiliwa katika kikosi hicho cha Yanga? Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe na nikutakia wakati mwema.
Wape salamu.